Marhaba mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye KTN News na hususan kuungana nami kwenye sehemu hii ya jarida. Ikiwa leo ni siku ya mwisho ya juma, basi bila shaka unafahamu tutakuwa tunatathmini matukio ya wiki. Yamekuwa mengi bila shaka yenye msisimko tulipoanza siku ya Jumatatu na juma hili na sikukuu ya kupanda miche, ikiwa ni sikukuu ya kwanza kabisa ya kuadhimisha kupanda miti nchini. Tutakuwa tunataka kujua, je, itakuwa inaendelea? Tuliona vile vile viongozi wa bunge ikiwemo kiongozi wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akisema kwamba bajeti ya miti yenyewe tayari ilikuwa imekadiriwa katika bajeti iliyotolewa, na vile vile pia sikukuu yenyewe huenda isiwe ya kila mwaka na itakuwa tu ni mwanzo wa kuweza kurejesha mazingira yalivyokuwa kabla ya mabadiliko ya tabia nchi. Hayo na mengine mengi tutakuwa tunatathmini hapa ndani ya matukio ya wiki. Nitakuwa namhusisha Daktari Harun Hassan ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na sera na ameshawasili studioni. Asante sana kwa kuja.
Asante sana, asante sana Hadia.
Naam. Na nitakuwa baadaye pia naungana na Augustine Omondi ambaye vile vile pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa kujaribu kutathmini matukio haya. Daktari, tukianza kutathmini matukio ya wiki, nafikiri ambalo bado limesalia hivi punde kwenye vichwa vya wengi ni kiongozi wa kinara wa upande wa upinzani Raila Odinga alivyojitokeza jana na kugusia baadhi ya masuala ambayo yaliibua hisia na vile vile maswali. Kumekuwa na kupanda kwa gharama ya maisha na wengi wakihisi kwamba kumesababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta. Safari hii hatukuona bei ya mafuta ikipanda, ilisalia ilivyo, lakini bado Wakenya wanahisi ilivyo sio sawa na inafaa kwenda chini zaidi. Na kuna baadhi ya masuala kama mkataba wa serikali hadi serikali ambao walikuwa wanautaja kinara wa Azimio la Umoja wakiwa na mapendekezo na matakwa kama muungano wa upinzani kwa serikali. Kauli yake ilikuwa inaleta mtazamo gani kwa upande wako kama mchanganuzi?
Asante sana Hadia na asante sana kwa kualika mimi kwa matukio ya wiki. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Raila alitaja kitu fulani ambaye wakati wengi watu huona kwamba serikali yoyote ikiingia ama ichukue jukumu hapa Kenya lazima iwe na scandal ya aina tofauti. Na ni mzuri yeye akiwa mkonge wa siasa na mwanasiasa hapa nchini ambaye anaielewa jinsi serikali inafanya kazi, lazima kuna kitu ambaye aliona ambaye haiko sahihi. Kwa mfano, tukiangalia serikali ya hayati Moi, kulikuwa na Goldenberg scandal. Baadaye tukaona ile serikali ya hayati Kibaki, kulikuwa na Anglo Leasing scandal. Alafu ile serikali ambaye Mheshimiwa Uhuru ilikuwa na Eurobond scandal. Inamaanisha kwamba ni jinsi ambaye kila serikali lazima iwe na scandal fulani ambayo lazima watajwe naye. Na tukiangalia vizuri saizi, mara kwanza tulikuwa tumeambiwa serikali kwa serikali ndio wataanza kuweka
Mikataba,
makataba ya kununua na kuuza mafuta.
mafuta.
Alafu baadaye tukasikia tena ni makampuni za hizo nchi ambaye zilikuwa zimepanga makataba na wizara ya hapa nchi yetu. Ni sawa, si mbaya, lakini ukiangalia tena baada ya hiyo makataba utakuta tena wale ambao walipatiwa fursa ya kuwa agents za hizo makampuni zimekuwa ni watu ambao wamechukuliwa tena, wamepikiwa kutoka, haijapitishwa vile Mheshimiwa Raila alikuwa ameweka. Inamaanisha kwamba hawa pia hawakuwa wamepitishwa vile kawaida tendering process ile ya serikali ambaye kila mtu angekuwa competitive achukue. Na tuliona waziri akisema, akiteta kwamba kitu fulani kama tulikuwa tumeweka kwa gazeti na tukasema watu wa apply, wakasema ile kampuni ambayo wali apply hawakuwa wametimiza mahitaji ama requirements ile ilikuwa inatakikana.
Vigezo.
Lakini ukiangalia vizuri ni kampuni gani ndio hawezi akatimiza ile requirements ambayo ya kuleta supplies ya mafuta. Hiyo inamaanisha kwamba sisi hatuna kampuni ambayo ilikuwa mbeleni inashughulikia hizo kazi. So inamaanisha Mheshimiwa Raila akiwa anasema kwamba hapa kuna kitu ambaye haiko sawa, tunaona hata sisi njia ile ilipitishwa na vile vitu zilikuwa zimepangwa haionyeshi kwamba kuna kitu mzuri ambaye iko njiani kulingana na vile ambayo walikuwa wameweka kitu. Lakini ukiangalia Vile yeye alisema. Hebu angalia wakati ambaye soko ilikuwa ya uhuru na kila mtu alikuwa analeta soko huru ambaye kila mtu alikuwa analeta mafuta, bei ilikuwa inajichunga. Lakini saa hizi ukiweka watu fulani ambaye ni lazima wao tu ndio lazima walete hiyo, inamaanisha kwamba lazima kila mtu aitikie ile bei ambayo hao wanaweka, na inamaanisha hizo bei sasa imeenda mbali.
Walete mafuta.
Na akiwa sasa kila wakati ni Mheshimiwa Raila ndio anakuwa whistleblower, na tuko na idara kadhaa ambaye kazi yao ni kuangalia hizo vitu, inamaanisha Kenya hatuko tayari kuangalia mambo ya ufisadi.
Ufisadi.
Ufisadi sisi inamaanisha kwamba ni kawaida tu. Jana tulikuwa tumeona EACC wakiwa wamesuspend wakitumia mkuu wa mawaziri na katibu katika mawaziri akisuspend maofisa wa junior staffs, na tunaona kuna mascandal kubwa kubwa. Hii scandal kidogo kidogo ambaye sisi focus tunaangalia naye inamaanisha kwamba saa hizi tunaanza kutolewa mahali Mheshimiwa Raila akasema huko ndio kuna shida kubwa inaendelea, na sasa tunaanza kuonyeshwa, tunaona serikali inafanya kazi yake vizuri na hawana huruma na wenye ambayo wanaingia mambo ya
Anafanya ufisadi. Ufisadi.
maufisadi. So inamaanisha hatuko serious sana. So madhara hii ni kwamba saizi already mafuta zimeletwa, unajua kwamba hatujaambiwa ile contract, ile secrecy ambayo kila kitu inafanywa coded, ile secrecy ambayo serikali inaweka kwa kitu ambayo ingekuwa public, kitu ambaye kila mtu angejua, because pesa ambayo inatumika ni ya taxpayers, na inamaanisha kwamba ukiwa unatumia pesa ya taxpayers lazima hawa ndio lazima wajue ni nini ndio pesa yao inatumiwa naye nini.
Kinachoendelea.
So inamaanisha kwamba sasa I think kama yeye ameflag hiyo, najua kutakuwa na maneno mingi ambayo watu wataongea, tunajua kuna vitu mingi zinaendelea ambayo watu wataanza kuongea juu yake, lakini kuna kitu mbili saizi iko njiani. Moja ni ile mama ambaye alikuwa amefungwa na mwanabiashara ya kibinafsi akafungwa na akaambiwa mali hiyo sio yake, akapewa Galana, kampuni inaitwa Galana something.
Mfanyabiashara wa kibinafsi.
Ni sawa, lazima wako na document kuprove kwamba hiyo mali sio yake, lakini namna gani Mkenya wa kawaida mwanabiashara atoke hapa aseme hii mali ni yake na alete makaratasi, na mpaka wakati ikaletwa kwa bandari ndio inaambiwa sio yako. So inamaanisha kuna kitu inazuiliwa. Kama hiyo mali yake ingeingia bila njia yake, yani ingie kwa vile alileta, bei ya mafuta ingeenda chini kwa vile supplies yake itakuja na bei ambayo ya kawaida ya kutoka nje.
Na bei ya chini.
Lakini ile cartels wa mafuta ambaye saa hizi wanashikilia, ambayo wameamua kupeleka hii mafuta bei yake juu, ndio gharama ya maisha pia iwe ngumu. Hawa hawataki kuona mwingine aanze kushughulikia alafu waone bei itaenda chini. So inamaanisha kwamba hiyo mama saa hizi fursa ambaye alipatiwa ambaye angeonyesha Wakenya njia ingine mwafaka kwamba mafuta si vile Wakenya wanasema ama si vile serikali anasema bei ya mafuta ni ghali, bali bei ya nje huko ni rahisi, ukileta hapa bei ulete kwa nchi itakuwa rahisi.
Rahisi.
So inamaanisha tungependelea, na sasa kwa vile Mheshimiwa Raila amekuwa whistleblower na kawaida tunajua yeye vizuri, chochote ambaye yeye akisema hii mahali haiendi vizuri, tunajua amefanya
Utafiti.
utafiti yake vizuri, ndio ngalau aseme kitu fulani zinatendeka. Tunataka idara husika na serikali mwenyewe ama rais mwenyewe aanze kuingilia aseme kwamba hivi ndio vile tulifanya wakati tulisema G to G, na sasa G to G ilikuwa inamaanisha hivi, lakini docking, kuna wakati waziri alisema ni docking ndio hii fees ya docking ndio iko expensive. I mean, kama mwingine mtu binafsi analetanga namna gani hiyo bei haikui nyingi, na wakati serikali kwa serikali inaleta hiyo inakuwa mingi.
Ikileta inakuwa ghali.
Kuna kitu ingine mmoja tu ambaye ningependelea kusema ambaye Mheshimiwa Raila alikuwa
Na gusia.
ameguzia ni ile 30 shilling ya ambayo wangelipa capital tax Na amesema hiyo tax haikuji kwa serikali, watu binafsi ndio wanachukua. Na scandal kawaida, unajua vile inaendanga, lazima kuna outlet, bei pesa inapitia mahali ingine kuliko kwenda kwa akaunti ya serikali. Na hivyo ndio vile watu walikuwa wanaibia taxation ya serikali mbeleni. Na kama hiyo ndio njia saizi government to government inatumia, basi inamaanisha serikali inajilipia, inaiba tax yake ambaye ingeingia kwa mfuko ya kawaida na inaenda kwa mfuko wa binafsi.
Asante. Augustine Omondi pia vile vile amefika studioni. Nafikiri tunaweza kupata maoni yake kuhusiana na hotuba aliyoitoa kinara wa upinzani Raila Odinga kuhusiana hususan na mkataba wa mafuta kati ya serikali hadi serikali akiuita G2G, ambao sasa hivi anasema huenda, tukimnukuu, ikawa ni njia ya kutapeli wa Kenya na taifa kwa jumla. Kauli yake inazua hisia gani tukiangalia kwamba bei ya mafuta imekuwa ikiwa juu na imekuwa chanzo cha lalama nyingi za Wakenya na pia kisingizio cha gharama ya maisha kupanda?
Oh, asante sana. Nadhani ni sawa. Unajua inafika wakati lazima kuna mtu ajitoe kimhanga aseme ya kwamba hivi ndivyo hali ilivyo. Kwa sababu unapata ukijaribu kuangalia jinsi bei ya mafuta imekuwa tangu Kenya, rais wetu aanze kutuambia kwamba tutafanya G2G, tulikuwa tunatarajia kwamba bei ya mafuta irudi chini kulingana na nchi zingine jirani kama Tanzania, Uganda na Rwanda, wale wasiofanya G2G. Na ni kwa sababu walikuwa wamesema wametoa subsidy, lakini ukijaribu kuangalia hali imeendelea kudhoofika zaidi. So imebidi hata upinzani pia iweze kufanya utafiti yao hapa na pale, waweze kujua kwani kwa hii G2G kuna nini inaendelea. Kuna wale watu wako katika hii system, ama ni serikali inajaribu kunyanyasa Wakenya, ama ni hali ya dunia jinsi ilivyo. Kwa sababu kumbuka pale serikali ikiingia pale wakati wa kampeni wakuja wakasema kwamba si zile sababu yenye serikali iliyokuwa kwa sasa ndio sababu mafuta ilikuwa juu. Hapana, wakasema wakiingia pale wataweza kubadilisha, na wakati walisema G2G tukajua this is the best option kwa Wakenya, itaweza kurudi chini kwa sababu hii serikali ilikuwa inaelewa Wakenya wanapitia nini. Jaribu kuangalia hotuba wa kiongozi wa upinzani, mimi nakubaliana naye kwa ni sawa. Ni sawa kwa nini? Ukijaribu kuangalia pale nchi jirani mafuta imeweza kurudi chini. Nimesikia wajaribu kusema kwamba ni mambo na subsidy, na kama ni subsidy ni kwa manufaa ya Mkenya wa kawaida. Wanasema pale Uganda ya kwamba mafuta yao yuko juu, lakini ulijaribu kuangalia jinsi Uganda juzi imesema ya kwamba sisi tena tutapitisha mafuta yetu pale kwenye bunge, wasema sisi tutapitisha pale mafuta yetu pale Kenya kwa sababu kuna mambo mingi sana inatupeleka sisi hasara. Tutatumia nini? Tutatumia Tanzania. Inamaanisha hapa Kenya lazima iwe na hitilafu. Wakati serikali inafanya G2G, hatufai kusikia kwamba kuna shilingi 30 inaenda kwa watu fulani. Hawa watu ni akina nani? Kwa sababu G2G si watu binafsi, ni serikali kwa serikali. So nadhani ni sawa, na hii pia inafaa ikuwe kifungua macho kwa rais aweze kufuatilia. Unajua saa zingine rais anaweka mkataba, lakini kuna wale viongozi wanaweza kufuatilia mkataba kuhakikisha kwamba imeweza kutimika na imeweza kufanyika. So inamaanisha wale viongozi, rais kama ameshaweka mkataba, inamaanisha kuna viongozi pale wanarudi na mlango ya nyuma kutafuta a certain cut ili si waweze kupewa share fulani ndio hii kitu mkataba iweze kufanyika. So rais inafaa iangalie, ajue kwamba wapi kuna shimo ya ufisadi. Ndio sababu Wakenya wa kawaida wanafanya nini? Wanaumia, kwa sababu haiwezekani ya kwamba serikali after kwenda G2G bado Mkenya wa kawaida anaumia zaidi katika pale kwenye papi kwenda kuweka mafuta. Na ni ukweli kabisa, tukiendelea jinsi tulivyoendelea kwa sasa, by Januari mwaka ujao tutakuwa kwa 300, na ni kitu inaonekana tutakuwa kwa 300, tutakuwa tunanunua lita moja 300 na haifai. So lazima serikali iweze kurudi pale nyuma, iweze kuangalia wapi kuna shida. Na kama Raila jinsi amekuwa whistleblower, hatufai kunyamaza tusema kwamba huyo ni upinzani, anapenda kupiga kelele. Rais anafaa rudi pale chini angalie nini baya. Na tuko na ishara tosha. Kuna mama fulani hapa juzi umeona jinsi ameweza kukimbiza, nimesikia hapa imeweza kuzungumziwa. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba mafuta huko nje inapatikana, kwa sababu ukijaribu kuangalia the world market rate, wanasema mafuta crude oil imeweza kurudi chini. Sisi kwani sisi tuko wapi? Sisi tuko dunia gani yenye mafuta hii iweze kurudi chini? Kwani serikali yetu haiwezi, haijali Wakenya wa kawaida, iweze kuangalia kwamba iweze kurudisha mafuta chini? Na itakuwaje that mafuta inaendelea kusonga? Na kitu pia unasikia inaghadhabisha Wakenya zaidi na tena inaghadhabisha upinzani, that in the State of the Nation Address rais anasema kwamba that Wakenya wamekuwa wakiishi katika hali yenye si yao, hali ya starehe, so wamewezwa kuwekwa katika hali ya kawaida, tumetoa subsidy. So rais anajaribu kunaambia kwamba Mkenya wa kawaida hafai kufurahia.
Inafaa apitie magumu ndio mambo ikuje ikuwe mazuri baadaye. Baadaye yenye hamna muda. So mimi nadhani mimi nasimama na kiongozi wa upinzani kabisa kuweza kutoa ile dosari, na inafaa serikali pia ichukue maanani.
Naam, asante Augustine. Tukisalia kwenye hilo, labda kuongezea masuala ambayo labda aligusiwa katika hotuba ya kinara wa upinzani. Alizungumzia pia vile vile kupanda kwa sarufi ya Kenya ukilinganisha na dola. Hili ni swala lingine ambalo linawachukiza wengi kwa sababu sasa hivi pia tukiangalia sarufi yetu na ya Tanzania imeshuka thamani kwa kiwango kikubwa sana. Na sababu zinazotolewa na viongozi ni vita vinavyoendelea kwenye mataifa mengine ya ughaibuni ambavyo vinaathiri labda kupanda kwa sarufi hiyo na vile vile kupanda kwa gharama ya maisha na bei ya mafuta. Lakini kama alivyotaja Augustine, kuwa na bei ya wastani kwa mataifa jirani na sisi kuwa na bei tofauti kunaonyesha ni uwajibikaji ndio unakosekana, kunaonyesha ni kuna masuala ambayo hayajawekwa wazi, kwa sababu baadhi ya masuala yaliyotaja kinara wa upinzani ni kwamba mkataba wa makubaliano katika mkataba huo wa G2G uwekwe wazi kwa Wakenya uweze kufahamu, na ni swala ambalo pia daktari umelizungumzia.
Ni mzuri kwamba tuelewe kwamba sisi Kenya tuna jinsi ambayo sisi tunafanya biashara zetu ni tofauti kuliko jinsi nchi ingine ya Afrika ama dunia nzima inafanya. Tunakuanga na kila wakati mjadala ambao haifanani na vile biashara ya wengine zinaendeleanga. Kwa mfano, unakuta wakati mwaka imeanza, rais alituambia kwamba dola itakuwa ikishuka chini kwa thamana ya shilingi itakuwa na nguvu zaidi. Baada ya muda akasema kwamba sisi hatutatumia dollars kununua vitu fulani kutoka nje, hasa mafuta. Lakini ukiangalia vizuri, hiyo ni kitu ambayo ni kweli ama ni kitu ambayo ni inaanza imetengenezwa tu ndio watu waanze kufurahia wakati huo? Mimi nadhani hiyo wakati ilikuwa ni wakati wa siasa, bado tulikuwa kwa siasa. Ukiangalia mafuta kwa mfano ni Saudi na United Arab Emirates ndio wanakuuzia, Abu Dhabi ndio wanakuuzia.
Na Abu Dhabi.
Wako na haja gani na Wakenya ndio watumie mashilingi za Kenya ndio waende hasara? Hakuna mtu ako na interest ya mwingine. Sijui kama Kenya wako na interest ya East Africa ndio angalau wahasarike hawa wabebe East Africans juu because hawa wamekuwa watu wa ukoo moja na wamezaliwa pamoja. Lakini watu wako nchi ya ng'ambo, hata kuna bahari ambayo inafungia kati yetu na hawa, we are not in the same continent. Na unaanza kusema kwamba hao watu wataangalia interest yetu ya Kenya ndio angalau watumie mashilingi zetu. Na hata ndani ya Afrika kuna nchi ambayo huwezi ukatumia shilingi ya Kenya. Ukienda na shilingi milioni 1 ya Kenya South Africa hautatumia, utarudi naye kama karatasi mpaka ukuje hapa. Mahali unaweza ukatumia ni Tanzania na Uganda peke yake.
Uganda.
Sasa ukiangalia Saudi watahitaji pesa yako? Hapana, wako na pesa yao ambayo iko na thamana na wako na currency, ile hard currency wanatumia. Kwanza hao wenyewe wana biashara yao mingi wanafanya na Amerika, product yao yote inaendanga huko. Inamaanisha kwamba hao wenyewe wako na jukumu ya kutumia dollars bila with conditions that lazima watumie hizo dollars. Lakini tukiangalia vile thamana ya mashilingi yetu imekuwa sasa, utakuta shilingi kama juzi ilikuwa dola shilingi dola moja ilikuwa shilingi 150, 120, sasa ni 160. Na kama imefika 160, pesa yako wewe bado hujaiongeza, ile pesa wewe ulikuwa naye thamani yake imekuwa imeenda wapi?
Inashuka.
Ya pili, Kenya bila mboga na chakula kidogo kidogo, kila kitu inatoka ng'ambo. Tuko kwa ile soko ya global market na tunatoanga vitu yetu China, tunatoa vitu yetu Dubai, tunatoa vitu yetu nchi kadhaa ambaye ikitegemea ni nini, mzigo gani ndio tunaletanga hapa. Inamaanisha kuwa hiyo mzigo lazima utaitumia kununua currency ambayo wao wenyewe wanataka. Hasa nchi nyingi saizi wanatumia dola. Kuna wale wanatumia pounds. Pounds ukienda naye kila mahali unaweza ukabadilishiwa na bado iko na nguvu kuliko dollars, lakini haitumiki sana. Lakini dola ukitumia, basi inamaanisha kitu ambayo inaletwa nchini bei yake itakuwa juu, hata kama ukiweka bei fulani ambayo ulikuwa umenunua naye kwanza ulete hapa nchini, baadaye shilingi ikipoteza thamana, Inamaanisha kwamba bei ile ulinunua naye itaenda hasara bado. Kama ulikuwa umenunua na shilingi dola 100 kwa mfano, na ni 15,000, 16,000, na uweke shilingi 2,000 maybe uuze 18,000. Baada ya siku 3, 4, 5 ama mwezi moja dola imekuwa 200.
Unahitaji kupandisha.
Sasa utauza ngapi?
Naomba nikukatize daktari, nitakuwa napata maoni ya Augustine kuhusiana na hilo, lakini naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba rais anazungumza kule kwenye kaunti ya Nakuru ambako kuna sherehe, anaongoza sherehe ya kwanza ya kufuzu katika chuo kikuu cha kitaifa cha ulinzi cha Lanet, kaunti hiyo ya Nakuru, ambapo mahafala 167 wanafuzu. Tusikilize rais anasemaje kwenye hafla hiyo sasa hivi.
Economic change and also about the radical enhancement of human security from a holistic, sustainable standpoint.